Nyagomani sijawahi kukutana na changamoto yoyote kwenye kazi yake. Sema tu Nyagomani ka mdomo. Ka mdomo.
Anaongea sana.
Waga naongea sana. Ila waga tunawezana naye.
Mm.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Alright, mambo vipi? Natumai kwamba hujambo kabisa hapo ulipo. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, nikukaribishe katika kipindi ambacho nimeona leo nifanye na Loveness. By the way, Loveness unamfahamu, ni video vixen. Ametokea kwenye video nyingi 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 nyingi, lakini video moja ambayo mimi nilivutiwa nayo ndani ya miaka hii hapa 2024 mpaka leo ni video ya Bembe Cute ya Araton. Alihusika sana mle na alitisha ile kinoma noma. Tunapiga naye story. By the way, tumsikie na yeye anaongea nini leo. Imekuwa ni mara ya kwanza kabisa mimi na yeye kukutana, lakini tutakuwa tunaendelea kukumbushana story baadhi baadhi. Niko na Jordan kwenye upande wa kamera ya Mtoto wa Neema TV ambaye anahakikisha bomba linapiga picha ile kinoma noma, lakini niko na Adani kupitia kamera ya Moz Public TV na yeye anahakikisha picha inakaa kama fresh. Mambo vipi Loveness?
Poa.
Uko fresh eh?
Safi.
Harakati zinasemaje?
Salama tu.
Naona kila siku unazidi kung'aa Loveness.
Asante.
Na umependeza sana by the way. Au hapo pale kawaida kawaida?
Hey, asante. Mbona kawaida tu hiyo.
Okay. Leo umezingatia nini leo mara baada ya kuwa unajiandaa kuja huko?
Kuhusiana nini?
Umezingatia nini yani? Kila mtu anakuwa anasema mimi nazingatia muonekano, nimezingatia hichi. Wewe umezingatia nini baada ya kuambia kwamba bwana tunakuja location hapa?
Nazingatia kazi tu.
Okay.
Hey.
Sasa hivi mnalipwaga bei gani?
Bei tena unataka ujue?
Sio mimi, wale kule wanataka kujua.
Labda nifuate inbox.
Inbox. Hayo ni mambo ya siri. Lakini inaweza ikagusagusa kwenye 100 hivi.
Maana mi bei yangu na watu wengine ni tofauti.
Sasa utofauti wa kazi yako na kazi za watu wengine uko wapi?
Tunatofautiana maana kuna mavideo vixen wapya na mimi nimeshakuwa kongwe.
Wa kitambo sana. By the way, sasa hivi utakuwa na faida nyingi umezipata kwenye hii kazi.
Eh.
Ni kama zipi?
Hey. Nishajenga.
Una kwako tayari. Okay, sawa. Mtu atatamani kujua labda aisha kutokea ukiwa location msanii akakutongoza akawa anahitaji kuwa na wewe. Akakutamani yani, unaelewa ile mnacheza cheza sana nini, msanii anakutamani anataka kuwa na wewe.
Hiyo ni kawaida afu pia ni changamoto tu za kwenye kazi.
Okay.
Waga zinatokea hivyo hivyo. Eh.
Mara nyingi wewe unakataaga au hiyo inakuwa vipi?
Na wakata maana wewe ni ushamba, huwezi ukanitongoza kwenye kazi.
Na sawa. Unaweza kututajia mmoja kati ya watu ambao walishai kufanyia vitu kama hivi?
Hamna, mimi sina tabia za ombea ombea, sitaki kuwatangaza, sitaki.
Sasa sisi tunataka kukemea hizo tabia.
Hamna, ila si ni wasanii tu.
Okay.
Ukitaka kusema ongelea tu kuhusiana na wasanii, sio eti mimi nimtaje mtu fulani, hapana.
By the way, natamani kusikia kitu kimoja kutoka kwako sasa. Hapa mpo locations ndio? Na kwa wiki kawaida yako ni kwenda location waende mara ngapi? Au unaenda location mara ngapi kwa wiki?
Inategemeana, lakini kuna siku kabisa kwa wiki waga naenda location siku kama siku 5 hivi naingia tu location. Muda mwingine kabisa siendi hata wiki.
Okay.
Napiga nipo nyumbani tu. Yeah.
Na muda wote unakuwa unaishi vipi? Location ndio inakulisha au kuna vitu vingine unafanya ambavyo vinahakikisha unakaa fresh kwenye maisha?
Amna, mimi sitegemei location.
Okay. Wewe una biashara ambayo unafanya, una nini labda?
Mimi sihangaiki bro, kwetu kuna hela.
Kwenu kuna hela.
Sihangaiki kula wala nini. Yaani location ukiona naenda ujue kwamba ni kazi yangu tu, waga naipenda kazi ya video vixen. Sio eti kwamba nimeingia huko eti ndio kwamba sili au sivai. Ah, sio hivyo.
Hivi wewe na Dogo Zuu mna ugomvi eh?
Amna.
Huba.
Amna.
Mnaongea fresh kabisa.
Sana ni wanangu.
Lakini nasemekana kwamba inapotokea video za kwenu ambazo video ambazo ni za kwao wenyewe, Huba, Dogo Zuu na wasanii wengi wa kike wanakuwa hawataki kuwashirikisha nyewe kwenye nyimbo zao kwamba wanawadharau na vitu kama hizo. Wewe kauli ulishawahi kukutana nayo na au hili swala ulishawahi kuligundua?
Amna, mimi sijawahi kuambiliwa hata hivyo wala hata sijawahi kusikia. Maana Dogo Zuu pale aweza akasema eti kwamba mimi namdharau Loveness, hapana. Aiza Oba niambie hivyo, hapana. Maana yule pale ni msanii na mimi nimesimamia kwenye kazi yangu ya video vixen.
Wakinihitaji mimi waga wananiita tu.
By the way, ushawahi kushuti nyimbo na Nyagomani, changamoto gani ambazo uliziona kwake kwenye upande labda wa kila mtu ana changamoto zake, mwingine alipani hela, mwingine hatoi hela vizuri, mwingine yani watu wengi wana changamoto zao. Natamani kujua ulishakutana na changamoto hizo kwa Nyagomani pia.
Nyagomani sijawahi kukutana na changamoto yoyote kwenye kazi yake. Sema tu Nyagomani ka mdomo. Ka mdomo.
Anaongea sana.
Waga naongea sana. Ila waga tunawezana naye.
Na kuongea sana ni kwamba anaongea sana kwa matusi ama vipi?
Sio kwa matusi, maana yule pale ukiwa kwenye kazi yake inatakiwa kabisa ufanye kweli kabisa, sio tu ile tu utani utani. Kwa anakuwa anapanga panga vitu vizuri.
Na sawa, na location ishawahi kutokeaga yoyote akaonyesha hali ya kutaka kukufukuza kwa sababu ulifanya mzaa?
Waga naongea sana. Nyago hajawahi kunifukuzaga location. Na sijawahi
Uje kutokea.
bado. Na haitotokeaga.
Mbona unajiamini sana?
Mimi naweza kazi.
Okay.
Naweza kazi, kwani video zangu uzionagi?
Naona kazi zako mama.
Ukiwa kwenye kazi ni kazi kabisa, ni userious kabisa hapo unahitajika. Yeah. Kwa hapo hawezi kanifukuza maana nafanyaga vizuri tu siku zote.
Sawa, wewe ni video vixen na ulisha kutana na Nyagomani, umekutana na P-Boy Striker, umekutana na Dekerili, umekutana na Nyagomani. Utakuwa una siri nyingi ambazo unaambia, wanakuambiaga mnapokuwa location. Kila mtu anakuwa anamsema msanii kivyake, kwamba anamsema msanii mwenzake kivyake kwamba yule dogo mweu na nini na nini. Na wewe hizo unazo kwenye kifua. Tunatamani tusikie kutoka kwako. Sitaki umtaje msanii, lakini natamani nisikie unasema tu kwamba akawa anasema hivi na hivi, lakini usimtaje, ishe kutokeaga na ukasikia kabisa.
Jamani, mimi kwanza nikiwa zangu kazini, mimi sipendaji kukaa na wasanii tu tukae tunapiga story. Hapana. Na sijawahi kusikiaga eti msanii fulani anamsema mwenzake, bado. Yaani hapo nitakuwa naongopea. Kama ni kazi waga wanafuata kazi zao, sio wanaongelea ya watu wengine kule. Hapana. Kama Nyago waga ongelea Diki ya P-Boy ya za nani, aongeagi. Na Diki naye pia waga ongea mtu. Hayo wanajuana wenyewe. Sijawahi kusikiaga.
Okay. Unaonekana una kibusara busara fulani hivi. Natamani kujua, natamani kusikia unawaambia wasichana wenzako kitu chochote hasa kuhusiana na maisha haya. Unakuta kuna wasichana wanajipamba pamba vitu ambavyo hawana, wanajipamba. Wewe nimekusikia hapa unasema vitu ambavyo huna huna, lakini kuna wengine ambao wana tabia ya kujionyesha kwamba sasa yeye ni yeye, ana hichi. Ukienda nyumbani kwao ni hamna kitu.
Hao watu hapo. Yaani ukimkuta mtani kabisa unakuta amependeza. Kwanza mimi nina akili kwa sababu tumboni mwa mamangu nimekaa miezi 9, kuna wengine wamekaa miezi 7.
Okay.
Sasa mimi kwangu kabisa 9. Kwa na akili unaweza unamkuta tu mwanamke mwenzako yani amependeza. Na uko na jibrandi kwenye ma interview ndio hivyo, mimi ndio mimi. Yaani mimi ni mzuri sijui na nini.
Yeah.
Ukienda kwao sasa
Hamna kitu.
ni kopo la chooni tu.
Tuwashauri watu. Huyo wa miezi 7 nani huyo?
Kwa miezi 7. Waulize kwanza mabinti wao maana wamejaa.
Wewe ushawahi kufanya experience ukagundua kwamba ana miezi 7?
Alafu unakuta akili zao. Yaani ukimwona tu unaangalia kabisa huyu ana miezi 7.
Huyo amezaliwa na miezi 7.
Ni wa miezi 7 huyu, kwa sababu akili zao zinakuwa haziko sawa.
Sawa. Natamani tuwashauri kitu chochote.
Wenyewe watulie tu na watafute hela. Watafute hela.
Wache midomo midomo.
Waache ka mdomo sio vizuri.
Video ya Dogo Zuu, Nyagomani na H Baba umeiona?
Nimeiona.
Ile unaipa asilimia ngapi kwa ulivyoona watu walivyocheza? Dogo Zuu amekuwa video vixen, amekuwa dancer. Tunatamani kusikia unaongea jambo lolote hasa kuhusiana na video ile.
Yani kwanza hapo mimi nampongeza kwanza Dogo Zuu.
Okay.
Maana amefanya vizuri sana. Mimi mwenyewe nimwambiaga bana hii ngoma hii itakuwa kali. Na ni kweli ametendea haki, amecheza, yani amefanya vizuri, yani vile ndio vitu vyangu. Yeye mwenyewe ananijua.
Vitu vyako.
Ndio vitu vyangu vile, natakiwa ujiachie. Kama wewe unaimba jiachie na kucheza pia.
Okay.
Natakiwa unajua kucheza. Yeah.
Ukiwa sehemu ya siri na mwanaume mpenzi wako Leses, ndio eh? Utamani afanye kitu gani kwako?
Sijaelewa.
Ukiwa na mpenzi wako ile sehemu zenu zile za siri, mnataka kula vitu vyenu, yani hutaki aseme kitu gani au hutaki afanye kitu gani?
Yaani mimi sipendagi apokee kwanza simu.
Simu, kitu cha kwanza. Cha pili,
Asiniletee mada za wanawake wengine.
cha tatu.
Labda mpaka nifikirie kwanza.
Sawa. By the way, kuna mwanaume mwingine anakuwa anasema mimi bwana hivi nataka hivi na hivi, so yeye ni mpenzi wangu tufanye hivi na hivi.
Huyo akiniambia hivyo, yani hapo hajanichukulia kama mpenzi wake, ananichukulia kama danga. Ukiniambia eti nataka hivi hivi sitaki. Hapana, hatuelewani.
Okay.
Yaani hapo unanikata singa, natoka kabisa kimbia.
Kudeka, yes. Unajua mtu anadeka kwa mpenzi wake kwamba bwana mimi sitaki hizi, sitaki chakula hichi, sitaki kisambu, nataka nyama.
Kwanza mimi tu nikwambie, mimi sipendagi mwanaume wa kudeka.
Okay.
Sipendagi mwanaume wa kunidekea. Yaani ukinidekea mimi nakuvesha dela.
Okay.
Mimi ndo wa kudeka kwa mwanaume, sio mwanaume tena nidekea. Yeye akitaka hayo mambo sana analeta hela tu, afu ananiambia nunua hichi seti kwamba tumeshakuwa sehemu ile ndio naanza kuleta hii baby sijui na nini. Hapana.
Mabusu unapenda?
Si kawaida hiyo lakini.
Unapenda?
Si vipendelea.
Naona umelamba na mdomo. Umelamba na mdomo kabisa hiyo.
Napenda.
Okay. Kunyonyana nyonyana.
Hapana, sipendagi hivyo.
Upendi. Sawa. Huba sasa hivi yupo na tumeona amefanya kazi nyingi ndani ya mwaka huu 2025 na amefanya kazi na Deki Real. Ile kazi ni kubwa sana. Lakini kwa anavyoonekana ni kwamba hayuko kwenye reli ya usanii, yani hayuko kwenye mstari mzuri wa usanii. Natamani umshauri kitu. Wewe ni mtu ambaye unamtazama na unamfahamu vizuri.
Yaani Uba pale kwanza ni msanii mzuri tu. Yaani yuko vizuri. Shida sasa yeye ajisimamii kama msanii.
Okay.
Yaani unamkuta yupo huku, yupo huku. Unaona? Kwa hiyo ingekuwa vizuri tu ajisimamie kama msanii. Yaani hawa anaweka mipaka na watu wengine.
Ile tabia ya Gatuso Wanyanga na Ichiba Samaki kuwachana wasanii, yani kuwatukana, wanawachamba hadi matusi ya kweli. Ile wewe ushaiona, na kama umeiona ile ilikugusa kiasi gani na ukawa unatamani unaweza ukikutana nao uwaambie kitu chochote?
Wale pale wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri sana.
Okay.
Kama wanatukana wasanii ni vizuri tu. Ni kazi yao, maana na wenyewe sasa wanatokaje sasa bila kutukana wasanii?
Kwa hiyo unapenda sana kile wanachofanya. Shika simu yako.
Napenda.
Okay. Sawa. Mimi na kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba wataki. Hey, imekuwa vipi? Kwa hiyo wewe kile kitu kinakufurahisha kabisa.
Sasa watakosaje kwanza kupenda na wakati ndio hivyo washawatukana? Sasa na wenyewe pale kama wanataka kutoka lazima kwanza watukane wasanii. Na kama ni mimi wanitukane tu. Maana ustar bila skendo wewe sio star.
Na wewe wakutukane.
Wanitukane tu.
Kwa hiyo unatamani kutukanwa na Gatuso.
Napendaga, yani napendaga nitukane.
Okay. Kwa tumwambie bwana, mwambie mchokoze kama unataka kutukanwa mchokoze ili akutukane vizuri.
Anitukane maana yeye anajua na si unajua na matusi mengi yule. Acha nitukane tu maana ni kazi yake.
Joshua Promise unamjua? Anaimba gospel, aliimba na Nyagomani nyimbo fulani.
Nishampata.
Ushampata? Yule anaimba gospel, unaweza ukawa na kitu gani cha kumshauri brother yule?
Sasa ile ni gospel au ni bongo?
Sasa kama si gospel kabisa, ameimba maneno ya gospel.
Sasa ndio namshirikisha na msanii.
Nyagomani ili awaokoe na nyie, wewe hutaki kuokoka.
Mimi sijaelewa si ile gospel. Sisi ndio wale tumekataa kuokoka.
Sasa hivi uko wapi wewe?
Kwa nini?
Wewe uko wapi? Upo kwa Waislamu uko wapi?
Mimi ni Mkristo.
Lakini hutaki kwenda kanisani.
Hapana.
Sawa, mwanaume gani unapenda wewe? Mrefu, mfupi, mwembamba, mnene?
Mimi napendaga mwanaume mrefu.
Mrefu. Kibonge bonge kama mimi.
Hapana.
Kwa mimi hapa nikikupiga mistari unitaki.
Nakuchana.
Nikija na hela.
Sasa unakuaje bonge?
Nikija na hela.
Hapana, sikutaki. Kwani
Basi nichane na kwa na kuaje bonge nichane.
sasa unakuaje bonge? Umekuwa mwanamke.
Mwanaume hataki kuwa mnene. Hichi kinguo bwana kimeninepesha.
Hapana. Hamna, ndo navyokuaga. Wewe ni bonge tu.
Kwa sisi watu wanene hatupendwi na wewe.
Unakula sana. Sipendagi watu wanene wana mweusi, mimi sipendagi mwanaume mweupe.
Mweusi mweupe. Hii kwa nini?
Yaani mimi niwe mweupe na mwanaume naye mweupe. Hapana, sipendagi.
Kwa kwenye kibali cha weusi nimepata.
Uwe niga.
Niga kama mimi hapa. Na nakaza kabisa. Kaza hiyo.
Sura mbaya. Hivyo hivyo.
Sura mbaya.
Ndio vitu vyangu. Una sura mbaya ni?
Ndio vitu vyako. Kwani kwenye sura mbaya kuna siri gani? Ni kwamba sura mbaya ndo anakuwa ana kazi kubwa.
Ndio wanaume sana kwa jina sura nzuri. Sipendagi mwanaume mwenye kuwa na sura nzuri.
Okay, tumalize, tuambie neno la mwisho mashabiki wa Loveness, tuambie neno la mwisho watazamaji wa Moz Public TV.
Nawapenda sana, nazidi kunifuatilia.
Okay.
Yeah.
Bwana, nilikuwa na Loveness, tumetisha ile kinoma noma, lakini pia nyuma ya kamera niko na director Adani, niko na Jordan ambao wameshikilia bomba zao fresh kabisa, wanahakikisha picha inakaa kama fresh, tunapatikana kwa quality nzuri, yani super quality. Lakini pia usiache kusubscribe kama ndo mara ya kwanza umetembelea, ili kwamba taarifa zetu uzipate on time. Yani tunatamani uwe ndugu yetu wa dam dam, uwe mwanafamilia wetu wa dam dam kupitia Moz Public TV, kupitia Mtoto wa Neema TV. Bye bye.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.